When we open our Bibles in the book of Isaiah 61,
Nitaomba tufungue Biblia zetu kitabu cha Isaia sura ya 11, ya 61.
the Bible says, the Spirit of the Lord is upon me, because the Lord has anointed me to preach good tidings to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and the opening of the prison to those who are bound, to proclaim the acceptable year of the Lord and the day of vengeance of our God, to comfort all who mourn, to console those who mourn in Zion, to give them beauty for ashes, the oil of joy for mourning, the garment of praise for the spirit of heaviness, that they may be called the trees of righteousness, the planting of the Lord, that he may be glorified. I'm sure all of you are familiar with Isaiah's prophecy
Na hakika sote tumeusikia unabii huo wa Isaia
and how it has even been called the Gospel of Isaiah,
na jinsi ambavyo imeitwa Injili ya Isaia.
because prophetically it is so accurate
Maana kinabii iko husus, inalenga
and so specific down to tiny details of life, of the life and the ministry of the suffering servant,
na iko kwa hususan ya maisha na huduma ya mtumishi anayeumia
which has been prophesied here in the book of Isaiah,
ambaye ametabiriwa kitabu cha Isaia,
who is our Lord Jesus Christ.
ambaye ni Bwana wetu Yesu.
We are so familiar with the Isaiah 53,
Tunajua sana Isaia 53,
but of course here in Isaiah 61,
lakini hapa Isaia 61,
Isaiah is speaking prophetically on behalf of the Messiah.
na Isaia anaongea kinabii kwa niaba ya Masia,
And he's announcing that Messiah will be blessed
na anatangaza ya kwamba Mesia atabarikiwa
and Messiah will be empowered by the Spirit of the Lord God.
na atapewa uwezo na Roho wa Mungu.
And of course, Messiah means anointed one.
Mesia inamaanisha aliyepakwa mafuta.
It is the same word, the same meaning as the Greek word Christos,
Ni pia ina maana sawa na la Kiyunani Christos,
from which we get Christ.
ambaye inatupatia jina Kristo.
It is so easy for us as Christians to identify in history
Ni rahisi kwetu wa Kristo kujitambulisha na historia
who anointed Messiah was.
na nani Masia aliyepakwa mafuta.
And when you turn with me to the book of Luke chapter 4,
Na kama utafungua Luka sura ya 4,
you might want to put a marker on Isaiah 61.
unapaswa pengine unaweza shikilia Isaya 61 ya Luka sura ya 4,
Luke chapter 4. And here in history we see the Lord Jesus identification with this prophecy.
na hapa tunaona Yesu akijitambulisha na unabii huu.
Luke chapter 4 verse 16 to 21 says,
Luka 4:16-22 nasema,
so he came to Nazareth, where he had been brought up.
alakaja Nazareti ambapo alilelewa, na kama ilivyokuwa tabia yake
And as his custom was, he went to the synagogue on the Sabbath day
akaenda sinagogi siku ya Sabato,
and stood up to read.
akasimama kusoma,
And he was handed the book of the prophet Isaiah.
akachukua chuo cha nabii Isaia.
And when he had opened the book, he found the place where it was written,
Alipofungua kitabu akampata mahali iliandikwa,
the Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor.
Roho wa Bwana yu juu yangu, ameniweka wakfu kuwatangazia injili maskini,
He has sent me to the heal the brokenhearted,
amenituma kuwaponya mioyo wenye mioyo iliyovunjika,
to proclaim liberty to the captives,
kutangaza uhuru kwa mateka
and recovery of sight to the blind,
na kuona kwa vipofu,
to set at liberty those who are oppressed,
kuwaweka wakfu walioteswa
to proclaim the accepted year of the Lord.
na kutangaza mwaka uliokubalika wa Bwana.
Then he closed the book and gave it back to the attendant and sat down.
Akakifunga kitabu, akampatia mtumishi akaketi,
And the eyes of all who were in the synagogue were fixed on him.
na macho ya wote waliokuwa sinagogi akamwangalia.
And he began to say to them, today this scripture is fulfilled in your hearing.
Akaanza kuambia, leo hii mkisikia maandiko haya yametimizwa.
So All bore witness to him and marveled at the gracious word which proceeded out of his mouth.
Kwa hivyo wote waliomshuhudia na wakashangazwa na maneno yaliyotoka kinywani mwake, wakasema,
And they said, "Is this not Joseph's son?"
si huyu ni mwana wa Yusufu?
The Lord Jesus is Christ is seen in a synagogue
Yesu anaonekana kwenye sinagogi
in his hometown of Nazareth.
nyumbani kwake Nazareti, na kama ilivyokuwa tabia yake,
And as was his custom, he gets up to read a portion of the Holy Scriptures.
anaingia kusoma maandiko.
He turned to Isaiah 61 in the scroll.
Akageukia chuo cha Isaiah 61,
And he reads verse 1 and the first line of verse 2.
anasoma mstari wa kwanza na wa pili.
Then when he sits down, he simply says to all in his hearing,
Anapoketi anawaambia watu wanaomsikiza,
"Today this scripture is fulfilled in your hearing."
leo hii maandiko haya yametimizwa mkisikia.
If you turn to a number of chapters to chapter 7
Ikiwa utaenda mpaka sura ya 7 ya Injili ya Luka,
of Luke's gospel, you will see that John the Baptist,
utamuona Yohana Mbatizaji
the great forerunner of the Lord Jesus Christ, questioned the identity of Jesus.
aliyemtangulia Yesu. Yeye anauliza kitambulisho cha Yesu.
Luke chapter 7 and verse 19 says,
Luka 7:19 inasema,
and John calling two of his disciples on to him,
Yohana akawaita wanafunzi wake wawili, akawatuma kwa Yesu akiwaambia, je, ni wewe tunayetarajia?
sent them to Jesus saying, "Are you the coming one? Are you the Messiah?
Wewe ndiyo Mesia?
Are you the anointed one?
Wewe ndiye uliyepakwa?
Or are you the Christ?
Ama wewe ndiye Kristo?
Or do we look for another?"
Ama tumngoje mwingine?
And when the men had come to him, they said,
Walipomjia wakasema,
"John the Baptist has sent us to you,
Yohana Mbatizaji ametutuma kwako
saying, 'Are you the coming one, or do we look for another?'
akituambia tukuulize, je, wewe ndiye unayekuja ama tumtafute mwingine?
At that very hour, he cured many of infirmities,
Na hapo akaponya wengi
afflictions, and of evil spirit.
waliokuwa na mateso na roho wabaya,
And to many blind he gave sight.
na vipofu wengi wakaona.
Here is what the Lord Jesus appeals to as a qualification of his identity
Na hapa ndipo Yesu anatuambia ni sifa ya kitambulisho chake kama aliyepakwa mafuta.
as the anointed one. Jesus answered and said to them,
Yesu akajibu akawaambia,
"Go and tell John the things you have seen and heard,
endeni mwambie Yohana ambao mmesikia na kuona, vipofu wanaona, viwete wanatembea, na wenye ukoma wanatakaswa,
that the blind see, the lame walk, the lepers are cleansed, the deaf hear,
vipofu wanasikia, na wafu wanafufuliwa,
and the dead are raised, the poor have the gospel preached to them.
maskini wanasikia Injili,
And blessed is he who is not offended because of me."
na heri ni ambaye hakosewi na mimi.
The Lord Jesus effectively
Yesu Mkristo
was appealing to what he had read in the synagogue from Isaiah 61.
alikuwa anaongea kuhusu yale amesoma Isaiah 61,
The one who would be anointed of God as Messiah.
yule ambaye amepakwa na Mungu kama Mesia.
The Christ who would do these things.
Kristo atakayefanya haya.
The power of Jesus' ministry.
Nguvu ya huduma ya Yesu aliyechaguliwa na Mungu
The chosen Son of God, anointed with power from the Spirit of God.
na amepakwa na nguvu toka kwa Roho wa Mungu.
And this is what I'm getting to at this moment.
Na haya ndio nataka kuambia
As partakers of the new covenant,
kama washirika wa Agano Jipya,
that is what we are as the New Testament believers.
hivyo ndivyo tulivyo kama waaminio wa Agano Jipya.
Jesus has shed his blood for our sin.
Yesu ametumwagia damu yake kwa ajili ya dhambi zetu.
He has died and been buried.
Amekufa, amefufuka.
He has been risen again.
Amefufuka.
He has ascended to heaven.
Amepaa kwenda mbinguni.
The Holy Spirit has been given.
Roho Mtakatifu amepeanwa.
And we have been made partakers and grafted into the vine.
Na tumefanywa washirika waliowekwa, walioshikanishwa na mti.
And so the power of Jesus' ministry is toward us also.
Na nguvu ya huduma ya Yesu ni kwetu.
And that is very important as we lay a foundation for what I'm going to say here this morning.
Na hiyo ni ya muhimu tukiweka msingi wa yale nitayaongea.
I want you to grasp that the power of Jesus' ministry
Nataka uelewe kwamba nguvu za huduma ya Yesu
enshrined in Isaiah 61,
ambazo zimeandikwa kwenye Isaiah 61
again in his own historical experience read in Luke 4,
na katika historia ikisoma Luka 4
and then testified again from his lips in Luke chapter 7,
na anaishuhudia tena kwenye Luka sura ya 7, na kama alivyomshuhudia Yohana Mbatizaji,
as he testified to the John Baptist, we have become partakers of that power in ministry.
tumefanyika washirika wenye hiyo nguvu kwa huduma.
1 Corinthians chapter 1 and verse 30 says,
Wakorintho wa kwanza 1:30 inatuambia
but of him you are in Christ Jesus, who became for us wisdom from God
ndani yake sisi ni wa Kristo Yesu aliyefanyika kwetu hekima yatoka kwa Mungu
and righteousness and sanctification and redemption.
na haki, utakatifu na ukombozi.
In other words, the power of Jesus' ministry has now come to us by grace
Kwa maneno mengine, nguvu ya huduma ya Yesu imetujia kwa neema
through faith in the Lord Jesus Christ.
kupitia imani katika Kristo Yesu.
And that is quite amazing.
Na hiyo ni ya kushangaza.
We get so familiar with these things
Tunazoea sana haya mambo
that we lose the thrill and the wonder of it all.
ya kwamba mpaka tunakosa kuelewa nguvu na maajabu yake.
It is amazing that we can have the same anointing from the Spirit of the living God.
Inashangaza kwamba tuweza kuwa na upako sawa toka kwa Roho wa Mungu, tuweza kuwa na roho sawa
We can have the same Spirit and be partakers of that Spirit that Jesus was anointed with in his ministry on earth.
na tuwe washirika wa hiyo roho ambayo Yesu alipakwa nayo kwa huduma yake hapa duniani.
That is what John said in 1 John chapter 2, verse 20.
Hayo ndiyo Yohana alisema katika Yohana wa kwanza 2:20,
When he said, you have an anointing from the Holy One
ambaye anasema mmepakwa toka kwa yule mtakatifu na mnajua yote.
and you know all things. Is that not wonderful?
Sio ni ajabu?
The power of Jesus' ministry can be ours.
Nguvu ya huduma ya Yesu yaweza kuwa yetu.
We can be partakers of his ministry personally
Tuweza kuwa washirika wa huduma yake katika maisha yetu binafsi, lakini pia, na hii ni ya muhimu,
in our individual lives. But also, and this is very remarkable, we can be sharers of his ministries to the others.
tuweza kuwa washiriki wa huduma yake kwa wengine.
Now that's the power of Jesus' ministry to us.
Na hiyo ndio nguvu ya huduma ya Yesu kwetu.
But what I really want to emphasize to this morning
Kile ningependa kusisitiza asubuhi ya leo ni hii ya pili,
is this second point. The purpose of Jesus' ministry to us.
makusudi ya huduma ya Yesu kwetu.
Now when we go back to Isaiah 61,
Tukirudia Isaiah 61,
why was Jesus anointed?
kwa nini Yesu alipakwa?
The purpose of his anointing was to preach good tidings.
Kusudi ya kupakwa kwake ahubiri habari njema.
At second half of verse 1, to the poor.
Na sehemu ya pili ya mstari wa kwanza ni kwa maskini.
He has sent me to heal the brokenhearted,
Amenituma kuwaponya waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru,
to proclaim liberty to the captives, and the opening of the prison to those who are bound,
na kufunguliwa gereza waliofungwa,
to proclaim the acceptable year of the Lord
na kutangaza mwaka uliokubalika wa Bwana
and the day of vengeance of our God,
na siku ya kisasi ya Mungu wetu,
to comfort all who mourn,
kuwafariji wote wanaoomboleza,
to console those who mourn in Zion,
kuwafariji wanaoomboleza Sayuni,
to give them beauty for ashes,
kuwapatia umaridadi badala ya majivu, mafuta badala ya maombolezo,
the oil for mourning, the garment of praise for the spirit of heaviness,
vazi la sifa kwa roho wa uzito,
that they may be called the trees of righteousness, the planting of the Lord.
ili waitwe miti ya haki waliopandwa na Bwana.
How would you summarize all those things that Jesus purposed to do in his ministry?
Haya wawezaje kueleza kwa kifupi?
Very simply like this.
Inaelezwa hivi:
Jesus, the anointed one, with the power of God, came to undo all that sin had done.
Yesu aliyepakwa mafuta na nguvu za Mungu alikuja kubadilisha yote yaliyotendwa na dhambi.
1 John 3:8 says that the Son of God was manifested
Yohana wa kwanza 3:8 anasema mwana wa Mungu alidhihirishwa aziangamize kazi za shetani.
to destroy the works of the devil. The word is to this there is a Greek word luo,
Na hili neno kuangamiza ni neno la Kiyunani luo, ama inamaanisha kufungua.
which means to lose. It is as if Jesus came and he loosed at the seams everything that the devil had done.
Ni kwamba Yesu alikuja akafungua yote shetani alikuwa amefunga
As he walked about in his earthly ministry.
alipoendelea na huduma yake duniani.
And we see this one in the wonderful works that he did
Na hii tunaiona kwa ile kazi alifanya,
and the empowerment that he gave to the apostles.
nguvu aliyowapatia wanafunzi
And then all these disciples and the followers in the Great Commission.
na wafuasi wake wote katika tume kuu,
And the power that we are now made partakers of.
na nguvu ambayo tunaishiriki,
He is meant to be tearing at the seams of the work of the devil.
yeye ni kurarua kazi za shetani.
For sin impoverishes.
Maana dhambi hufunga, inafanya watu maskini.
It makes people poor. Sin breaks hearts.
Dhambi inavunja mioyo.
So many people are heartbroken because of sin.
Watu wengi wamevunjika moyo kwa sababu ya dhambi.
Sin captivates with its great attractiveness.
Dhambi na mvuto wake,
And then, of course, it imprisons people once they have been followed that attraction.
lakini watu wanafungwa wakifuata.
Sins bind.
Dhambi inafunga,
Sins put people in all sorts of bondage.
dhambi inaweka watu kwa utumwa.
So what the Lord has purposed in coming
Kile Yesu alimekusudia kwa kuja ni kuponya mioyo iliyovunjika, kuifunga, kutangaza uhuru kwa wale waliofungwa,
is to heal the brokenhearted, to bind them up, to proclaim liberty, freedom to the captives, to open the doors of the prison to those who are bound.
kufungua milango ya gereza kwa waliofungwa.
This is what the Lord Jesus has proposed to do.
Haya ndiyo Yesu amekusudia kufanya, na ashatangaza
And he has announced and is ushering the accepted year of the Lord.
na anakaribisha mwaka uliokubalika wa Bwana, na huo ni mwaka wa Jubilee.
And that is the year of Jubilee. If you read Leviticus 25, you will find that every 7 years,
Ukisoma Walawi 25 utagundua kwamba baada ya kila miaka 7
the Jews were to observe a sabbatical year.
Wayahudi walikuwa na mwaka wa Sabato.
It was to allow the land to rest.
Ilikuwa kupatia nchi nafasi ya kupumzika.
But after 7 sabbaticals,
Lakini baada ya miaka Sabato 7, miaka 7 mara 7,
7 sevens, 49 years they were to celebrate
mwaka 49 walikuwa sherehekee
the 50th year or the year of Jubilee.
mwaka wa 50 kama mwaka wa Jubilee,
And that was a wonderful time of celebration.
na huo ulikuwa ni wakati wa sherehe.
There was the releasing of all slaves.
Hapo mateka wote walifunguliwa,
The land was returned to its original owners,
nchi za shamba zikarudishiwa
whoever they were.
wenyewe, na madeni yote yakakwisha.
And all debts were cancelled. And now on a practical level,
Na sasa kwa jambo la utendaji kazi,
that was the Lord's way of balancing the economy
hivyo ndivyo Bwana alikuwa amepanga kusawazisha uchumi
and keeping the rich from exploiting the poor.
na kuwazuilia matajiri kuwatumia vibaya maskini.
But typologically, it was pointing toward the new beginning
Lakini kimfano ilikuwa inatuelekeza mwanzo mpya
that Israel would have, and that Israel would have, and that believers in Christ
ambao Israeli na waaminiwa katika Kristo atakuwa nayo,
are meant to be living in their spiritual year of Jubilee.
kuishi mwaka wao wa Jubilee.
And now there is a coming of day, yes, he will avenge sin.
Kuna siku anakuja kulipishia dhambi.
It is seen that the Lord Jesus Christ in chapter 4, Luke 4,
Ni unaiona kwenye Luka 4.
when he read this portion of the scripture, he stopped reading before the end of verse 2.
Aliposoma haya maandiko hakumalizia mstari wa pili.
Look at verse 2 of Isaiah 61.
Isaiah 61 mstari wa pili hakusoma hii
He didn't read this part. He said, the second part says, at the day of the vengeance of our God,
ambayo inasema siku ya Bwana wetu kulipiza kisasi,
because he will perform this at his second coming.
maana atatenda haya atakapokuja mara ya pili.
But at his first coming, he did not come to judge the world.
Lakini kuja mara ya kwanza hakuja kuhukumu ulimwengu,
He only came to save.
alikuja kuokoa ulimwengu.
John 3 and 17.
Yohana 3 mstari wa 17,
No, John chapter 3 and chapter 17
Yohana 3 na 17
teaches us that God did not send his son
inasema kwamba Mungu hakutuma mwanaye kuja kuhukumu ulimwengu,
in the world to condemn the world, but the world through him might be saved.
lakini ulimwengu kumpitia uokolewe.
And the comma between the year of the Lord
Na koma katikati ya mwaka wa Bwana na siku ya kisasi.
and the day of vengeance, that comma stands for well nigh over 2,000 years.
Na hii inaongea kuhusu miaka 2000.
In fact, the whole dispensation of grace is summed up here in a comma.
Kipindi chote cha neema kinaelezwa kwa ufupi na hii koma ni kubwa zaidi,
It is very incredible. Does that not testify to the long-suffering heart of God?
na sio inatueleza moyo wa uvumilivu wa Mungu.
2 Peter 3:9 says,
Petero wa pili 3:9 inasema
the Lord is not slack concerning his promise,
Bwana hakawii na ahadi yake,
as some men count slackness,
kama vile wengine huhesabu kulegea,
but is suffering towards us, not willing that any should perish, but all should come to repentance.
lakini mvumilivu kwetu, ili yeyote asiangamie, lakini wote wafikie toba.
Look, compare holy of grace here
Angalia mwaka mzima wa neema,
to just a day of vengeance.
siku ya kisasi.
Look at it.
Hebu angalie,
He has come to proclaim the acceptable year of the Lord
amekuja kutangaza mwaka uliokubalika wa Bwana
at the day of vengeance of our God.
na siku ya kulipiza kisasi ya Mungu wetu.
He spends a year on grace.
Anatumia mwaka wa neema, Mwaka kwa neema,
A year. on grace and just a day on vengeance.
alafu siku moja tu ndio ya kisasi.
Is it any wonder?
Si ni ajabu?
He revealed himself to Moses in Exodus 34:6
Alijifunua kwa Musa katika Kutoka 34 mstari wa 6
as the Lord, the Lord God, merciful and gracious, long-suffering, abounding in goodness and truth,
kama Bwana Mungu wa rehema na wa neema, mvumilivu, aliyejifungwa wema na ukweli, amejawa na rehema ya maelfu,
keeping mercy for thousands, forgiving iniquity and transgression and sin,
akisamehe dhambi na maovu,
by no means clearing the guilty,
akisafisha, akiondoa lawama,
visiting the iniquity of the fathers upon the children
akiletea dhambi za baba juu ya watoto na watoto wa watoto
and the children's children to the third and the fourth generation.
hadi kizazi cha tatu na cha nne.
Is he not a wonderful God?
Yes, ni Mungu wa ajabu.
He has been revealed in Christ, his anointed one.
Amefunuliwa katika Kristo aliyepakwa mafuta.
The power of Jesus' ministry to do this, and the purpose of his ministry to us as New Testament Gentile believers.
Nguvu ya Yesu nafanya haya na kusudi ya huduma yake kwetu kama waaminio wa mataifa Agano Jipya.
Look at the end of verse 2.
Hebu angalia vile mstari wa pili unaishia.
To comfort those that mourn.
Kuwafariji wanaoomboleza.
All you have to do is go back to chapter 40
Unatakiwa tu kurudi sura ya 40
and read that wonderful passage.
na usome hilo somo.
Comfort, yes, comfort my people.
Faraja ndiyo faraja watu wangu.
He's talking all about comfort.
Anaongea kuhusu faraja,
Because sin brings mourning.
maana dhambi inaleta maombolezo.
When we sin, if we are convicted about it, we mourn over it.
Tunapotenda dhambi, ikiwa tumeshawishika, tunaomboleza.
But when others sin against us and upon us,
Lakini wengine wanapotutenda dhambi, tunawaombolezea.
we mourn about as well. But let me ask you a very personal question.
Ningependa nikuulize swali la kibinafsi.
When was the last time you let the Lord comfort you?
Mara yako ya mwisho ilikuwa ipi uliruhusu Bwana kufariji?
When was the last time you allowed God to comfort you?
Ni mara gani ya mwisho uliruhusu Bwana kufariji?
He has sent the Comforter, the Holy Spirit.
Ametuma mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu.
The Old Testament believers didn't know this ministry.
Waaminio wa Agano la Kale hawakujua.
Jesus himself has come to us in the Comforter.
Yesu ametujia kama mfariji.
That is what he says. The Comforter literally means the encouragers.
Anasema mfariji,
When you are downcast and discouraged, he's the one to come alongside and lift you up.
wakati umeshushika moyo, ni yeye anakuja kukuinua.
It literally means to strengthen by companionship.
Inamaanisha kutia nguvu kwa kuambatana,
To strengthen someone by being with you.
akutuma mtu na kuwa na yeye.
That is what is ours.
Hiyo ndiyo yetu.
It is the difference between a weak child walking down a road in the dark
Hiyo ni tofauti mtoto anayetembea asubuhi kwa giza
and a weak child walking down the road in the dark with his hand in his father's hand.
na yule anayetembea kwa giza babake akiwa amemshika mkono.
Instead, verse 3 of ashes of mourning,
Badala ya majivu ya maombolezo, Majivu yanaongea kuhusu nini?
what do ashes speak of? Ashes speak of the joys of life burnt out.
Inaongea kuhusu furaha za maisha ambazo zimechomeka.
Instead of ashes of mourning,
Badala ya majivu ya maombolezo,
he gives his people beauty.
anawapea watu wake umaridadi.
Do you know what the word beauty there in Hebrew means?
Unajua umaridadi inamaanisha nini hapa?
A headdress.
Ni kitambaa cha kichwa
That is literally the word crown.
ambayo wakati mwingine inatafsiriwa kama taji.
It is used in Exodus 29
Utaisikia kwenye Kutoka 29
of the bonnets that the priests used to wear.
taji ambayo kuhani walivaa.
Instead of ashes on your head for mourning,
Badala ya majivu ya maombolezo,
God gives you a crown, a headdress.
Mungu anakupa taji, kitambaa cha kichwa.
Instead of the mourning itself, he gives his people the oil of joy.
Badala ya kuomboleza, anapea watu wake mafuta ya furaha.
Instead of the spirit of heaviness, he gives his people the garment of praise.
Badala ya roho wa uzito, anapea watu wake vazi la sifa.
And when you put all these figures together,
Na haya yote ukiambatanisha,
because this is figurative language, when you put them together, it suggests a comparison between a funeral and a wedding.
maana hii ni lugha ya mifano, ukiziweka pamoja inaongea kuhusu maambatano ya harusi na maombolezo, majivu ya huzuni na roho wa uzito
Ashes of mourning and a spirit of heaviness replaced by beauty,
ambayo inachukua nafasi yake inachukuliwa na umaridadi, akofia, taji, furaha na sifa.
a bonnet, a crown, joy and praise. In the funeral service of the Jews,
Kwenye ibada ya mazishi ya Wayahudi
They put ashes on their head.
walijivika majivu kichwani,
And they mourned and they lamented and wailed and wept.
waliomboleza, wakalia na kupiga mayowe.
They would at times adorn themselves with sackcloth for their mourning.
Wengine walivaa magunia wakiomboleza, lakini kwa sherehe zao za harusi
But at their wedding feast, they wore beautiful bridal clothes and bridal wreaths.
walivaa nguo maridadi za harusi, walivaa nguo za sifa.
They wore garments of praise. And the custom in this society,
Na tabia ya jumuiya hii ni kama yetu,
as it is ours to a certain extent, was that the manner of your dress reflected your mood.
ulivyovaa inaeleza uko vipi.
When we go to funerals, of course, we wear black.
Tukienda mazishi tunavaa nyeusi,
When we are going to weddings, we wear more flamboyant clothing.
wakati wa harusi tunavaa nguo ambazo zina maua maridadi.
In Christianity, we are now new covenant believers.
Katika Ukristo sisi ni waaminio wa Agano Jipya.
Jesus taught that Christianity is meant to be a wedding,
Yesu anasema Ukristo uwe kama harusi, sio maziko.
not a funeral. This is where I want to camp up this morning.
Na hapa ndipo ningependa nikawie.
One of these things that you will get in the new covenant
Moja ya kile utapata kwenye Agano Jipya
is the garment of praise for the spirit of heaviness.
ni vazi la sifa kwa roho wa uzito.
What is the spirit of heaviness?
Roho wa uzito ni nini?
Where three translations render it in a different fashion.
Tafsiri tofauti zinalieleza vitofauti.
One says the spirit of despair.
Moja inasema roho wa kushushika, na iko sawa.
That is a valid translation. The spirit of heaviness is the spirit of despair.
Roho wa uzito ni roho wa kushushika.
Another one says the spirit of weakness.
Ingine anasema roho wa udhaifu,
And that is also true.
na pia hiyo iko sawa.
This spirit of heaviness makes you weak.
Roho wa uzito anakufanya uwe mdhaifu.
Another translation is a faint spirit.
Ingine inaitafsiri kwamba roho wa ulegevu,
Whereas it were metaphorically, when your legs go like jelly,
ambayo kwa kimfano wakati miguu yako inalegea,
that is what happens inside internally, that your spirit faints and fails.
hivyo ndivyo kunaenda ndani, roho yako inazimia.
Let me try and paint this picture for you.
Hebu nikuchoree hii picha, maana hili neno uzito,
Because this word of heaviness, a spirit of heaviness, is used on other occasions
roho wa uzito ametumiwa mahali kwingine
and in other contexts in the Old Testament.
na mahali kwingine kwenye Agano la Kale.
It is applied to a lamp that is about to go out in Isaiah 42 verse 3.
Isaia 42 anaiongea kama taa ambayo nusra izime.
You know that was very well.
Inajua hayo maneno,
It says, a bruised reed he will not break,
anasema mwanzi uliobondeka hatavunja,
and a smoking flax he will not quench.
na utambi ufukao moto hata uzima.
It is the smoking flax that word heaviness is used for.
Hii neno uzito ni ya utambi unaofuka moshi,
Just like a candle going out.
ni kama mshumaa unaozima.
That is what the spirit of heaviness is like.
Hivyo ndivyo roho wa uzito alivyo.
Where your flame is extinguished.
Wakati mwanga wako unazimwa,
It is also used in 1 Samuel 3:2
utaisikia kwenye Samueli wa kwanza 3:2
of Eli's eyesight being dimmed or dull.
ikiongea kuhusu macho ya Eli ikikosa nguvu ya kuona.
When the eyesight is going, this is the figure of heaviness.
Wakati macho yanaenda, hii ni roho picha ya uzito.
You can hardly see through the smog,
Hautaona kwa moshi
or just your sight is failing.
ama macho yako yanapozimia.
It is also used in Leviticus 13:39
Utaisikia kwenye Walawi 13:39
of a faint or pale color in the instruction given to the priest
ya ushauri wa rangi ya moshi wa kuhani anayoelezwa
over deciding whether a leprous spot has been cleansed or not.
kueleza kama mwenye ukoma amepona ama bado.
It talks about the spot becoming pale in color.
Anaongea kuhusu kidonda kikiwa kama moshi,
And the word is used there for heaviness.
na hilo neno linatumiwa kwa uzito, hauna rangi.
You are off color. Now, most people have interpreted this bit of heaviness
Wengine wametafsiri roho wa uzito
as an attitude of the human heart.
kama dhana ya moyo wa mwanadamu.
You are down in the dumps.
Wewe uko chini umezimia,
All life is just getting too small around you, too much around you, all around you.
ama maisha inakulemea,
And the walls and ceilings are caving in.
nazo kuta zinakubana.
There is no doubt about it that that's more than likely what this means in the context here.
Haina mashaka ya kwamba zaidi ya yale inamaanisha hapa
That there are people who have interpreted spirit here,
ya kuna wale wametafsiri roho hapa,
spirit of heaviness, as an actual demonic spirit.
roho wa uzito kama kupagawa na pepo.
The reason they think that is the word spirit,
Sababu wanafikiria hiyo ndio roho.
in Hebrew it is ruach,
Kwa Kiebrania ni ruach,
which means wind or breath.
ambayo Maanisha upumu ama upepo,
But it's also used of all spiritual life
lakini pia inatumika na maisha yote ya kiroho.
and beings, including at times God.
Na hii ni wakati mwingine inaongea kuhusu Mungu.
And these people believe that perhaps behind heaviness can often be a spirit.
Wanafikiria ya kwamba roho, nyuma ya uzito kuna roho.
Now I have to say to you that both of those are most likely true.
Hebu niwaambieni, yawezekana ni kweli hata kwa ujuzi, na nina hakika
Certainly in experience. And I'm absolutely sure. But that if you personally indulge
ikiwa utaingia
an attitude of heaviness in your mind and in your heart,
uruhusu roho wa uzito mawazoni mwako,
there is no doubt whatsoever that that will become a foothold for the devil
hakuna mashaka ya kwamba hiyo itakuwa ngome ya shetani
and may well form demonization in your life.
na anaweza kukupagao.
There is no doubt about it.
Haina mashaka.
Sometimes we can be down in our spirit,
Wakati mwingine tuweza kuwa tumezimia roho
just internally for our own reason.
kwa sababu zetu,
But there are other times when you are oppressed
lakini kuna wakati mwingine umefinyika
and it seems to be for no apparent reason whatsoever.
na haina sababu ya kufinyika,
But it's a dark satanic oppression
lakini mateso ya kishetani
that has a spiritual origin outside of yourself.
ambayo inatoka kwa roho zilizoko nje yako.
Now, I don't know what category yours is.
Sijui wewe uko wapi,
It is probably been both at one time or another.
yaweza kuwa ni moja ama ingine.
So what is the remedy for the spirit of heaven?
Na tiba ya roho wa uzito ni gani?
Isaiah gives us the answer.
Isaia anatupatia jawabu,
The garment of praise.
vazi la sifa.
How do you get it?
Unaipata vipi?
Well, God gives it to you.
Mungu anakupea,
But like every other provision of God,
lakini kama kila kitu ambacho Mungu anapeana
it must be put on by faith.
lazima uivae kwa imani.
That is one of the most important lessons you will ever learn.
Na hiyo ni moja kati ya yale masomo ya muhimu utajifunza,
And I want you to retain that.
na ningependa hiyo usisahau.
You get this from God.
Hii unatoa kwa Mungu,
But like every other provision of God,
lakini kama kila kitu ambacho Mungu anapeana
it must be put on by faith.
lazima uivae kwa imani.
Let us go to Ephesians chapter 6
Hebu tuangalie Efeso sura ya 6
so that I can illustrate this.
ili niweze kukupatia mfano huu.
This is the great chapter on the arm of God.
Na hii ndio ile sura inaongea kuhusu silaha za Mungu.
Ephesians 6.
Waefeso sura ya 6.
And I want you to notice the language here.
Na ningependa uelewe hii lugha hapa.
This is the full arm of God.
Na hii ni silaha zote za Mungu.
It is God's own armor in a sense.
Ni silaha ya Mungu.
But look at it, how Paul instructs them in the face of wrestling.
Hebu angalia vile Paulo anawashauri kwenye mapambano.
In the face of wrestling. He says, verse 12,
Mstari wa 12 anawaambia,
but against principalities,
dhidi ya tawala, dhidi ya nguvu,
against powers, against the rulers of the darkness of this age,
dhidi ya jeshi la uovu wa ulimwengu huu,
against spiritual host of wickedness in the heavenly places.
dhidi ya roho tawala mahali pa mbinguni.
Therefore, take up the whole armor of God.
Kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu.
They have got to do something.
Walikuwa wafanye kitu,
They have to take the armor of God that they may be able to withstand in the evil day.
wavae silaha ya Mungu ili waweze kustahimili siku ya uovu,
And having done all to stand.
na baada ya kufanya hayo yote wasimame.
So they have to take and they have got to stand.
Lazima wachukue na wasimame.
They have got to stand, therefore, having you girded your waist with truth.
Wasimame basi wakiwa wamelinda kiuno na ukweli.
Having on implied is putting on
Hiyo inamaanisha ni kuvaa
the breastplate of righteousness.
kofia ya haki
And having shod your feet with the preparation of the gospel of peace.
na kuvaa viatu vya injili ya amani, na zaidi ya yote kuchukua ngao ya imani
And above all, taking the shield of faith with which you will be able to quench.
ambayo utaweza kuzimisha.
You have to take.
Lazima uchukue, lazima uzimishe
You have to quench all the fiery darts of the wicked one.
mishale ya yule muovu,
And take the helmet of salvation
na uweze kuvaa kofia ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, ukiomba kila wakati na mambo hayo mengine yote.
and the sword of the Spirit, which is the word of God, praying always, and so on and so forth. But you see here
Kuna kitu unaona hapa
that though we are given as a gift, as a gift of God's grace, of the arm of God,
kwamba tumepewa kama zawadi ya kutoka kwa Mungu
with which we can withstand the ways of the devil.
ambao tuweza vumilia mateso mishale ya adui.
We have to take by faith
Lazima tuichukue kwa imani
what God has provided by grace.
kile ambacho Mungu amepeana kwa neema.
And salvation is like that.
Wokovu na kuaga hivyo,
It is provided by grace.
tumepewa kwa neema, lakini ndio ichukua kwa imani.
But we have got to take it by faith. The provision is grace.
Kinachopeana ni neema.
The arm that takes it is our faith.
Mkono unaochukua ni imani yetu.
So in the same sense, the garment of praise
Kwa hivyo vazi la sifa lazima tulivae, lazima tulivae.
must be put on. It has to be put on. Literally, it means in Isaiah 61, wrapping yourself up in praise.
Inamaanisha Isaya 61 akujifunga kwa sifa.
That is what the garment does for you.
Hivyo ndivyo vazi kufanyia, linakufunika, linakufunika.
It wraps you. It envelops you. And that is what we are meant to do with praise.
Na hayo ndio tunafanya na sifa,
Wrap ourselves up in praise.
tujifunike na sifa.
When we come to the New Testament,
Tukija kwenye Agano Jipya, kuna mengi ambayo kusema
there is a lot to be said. There are a lot said to believers about putting off things and putting on certain clothes.
kuhusu kuvaa na kuvua.
Listen to a couple of these verses as I read them to you.
Hebu sikiza mistari hii nikikusomea.
Romans 13:12.
Warumi 13 mstari wa 12,
The night is far spent.
usiku umesonga, siku inakaribia,
The day is at hand. Therefore, let us cast off the works of the darkness
tuziondoe kazi za giza
and let us put on the armor of light,
na tuvae silaha za mwanga.
casting something old off,
Ukivua kitu cha zamani
something new from God, putting on something new from God.
na kuvaa ingine mpya toka kwa Mungu.
Ephesians 4:22 and 23.
Waefeso 4:22 na 23.
That you put off concerning your former conduct, the old man which grows corrupt according to the deceitful lust,
Unavua kuhusiana na tabia zako za zamani. Ule mtu wa zamani anayepotoka na uongo, na ufanywe upya.
and be renewed. Put on a new mind, the spirit of your mind, putting off and putting on.
Vaa mawazo mapya, mawazo ya roho wako, akuvua na kuvaa.
Another is Colossians 3:8-10.
Wakolosai 3:8-10.
And he says, but now you yourself are to put off all this:
Lakini na nyinyi mvue haya: hasira, ghadhabu, wivu, kufuru, lugha chafu
anger, wrath, malice, blasphemy, filthy language out of your mouth.
toka kwa kinywa chenyu.
Do not lie to one another, since you have put off the old man
Msidanganyane, maana mmemvua mtu wa zamani na matendo yake, na mmevaa mtu mpya
with his deeds and have put on the new man who is renewed in knowledge according to the image of him who created you.
ambaye amefanyiwa upya na ufahamu wa yule ambaye aliwaumba.
So in the New Testament, there is this acknowledged type of exchange
Kwenye Agano Jipya kuna hii mabadilishano,
that you put off the old and put on the new.
unavua ya zamani unavaa mpya.
Now listen,
Hebu nisikize,
that with the garment of praise in Isaiah 61,
vazi la sifa Isaya 61
the order is somewhat different.
ni kama mpangilio ni tofauti
That putting off of the New Testament and the putting on.
kuliko wa kuvua na kuvaa wa Agano la Jipya.
Because I think that the garment of praise, the putting on of the garment of praise, affects the putting off of the spirit of heaviness.
Maana fikiria vazi la sifa, kuvaa vazi la sifa, hiyo ndio inafukuza roho wa uzito.
Now let me repeat this.
Nirudie,
And I want this to be really clear in your mind.
na ningependa uelewe
Because there is a revelation from God to our heart.
hapa kuna ufunuo toka kwa Mungu.
It is actually putting on, first of all, the garment of praise
Kwanza ni kuvaa vazi la sifa
that affects the putting off and putting away of the spirit of heaviness.
ambayo inafukuza roho wa uzito.
I hope you are understanding that.
Natumai unaelewa.
The New Testament is put off the old man and put on the new.
Agano Jipya, vua mtu wa zamani, vaa mtu mpya.
But here the putting on of the garment of praise
Lakini hapa kuvaa vazi la sifa
affects driving away the spirit of heaviness.
ndio inafukuza roho wa uzito.
In other words, you can't put heaviness off
Maneno mengine, hauwezi fukuza uzito
until you put praise on.
mpaka uvae sifa.
That is what I'm saying.
Hayo ndio nasema.
There is power in praise in different spheres.
Kuna nguvu za kusifu maeneo tofauti.
That is what I want to tell you.
Hayo ningependa ujue.
It brings up the miracles.
Inaleta miujiza,
It changes the atmosphere.
inabadilisha hali.
Two of them are this.
Mbili ni hizi:
Praise heals the soul.
Sifa inaponya nafsi
and calms the troubled spirit.
na inatuliza roho iliyo na masumbuko.
If the spirit of heaviness, here is speaking of human spirit,
Ikiwa roho uzito, hapa anaongea kuhusu roho wa mwanadamu, wakati ambapo imeshushika, wakati imezima, wakati na mawingu,
when it is downcast, when it is dim, when it is cloudy, when it is going through all sorts of trials and tribulations,
wakati inapitia kila aina majaribu,
the answer is still praise.
jawabu ni sifa.
There is a text in 2 Kings
Kuna somo kwenye Wafalme wa Pili sura ya 3,
chapter 3. When Elisha was angry at the idolatrous king of Israel,
wakati Elisha alikasirishwa na mfalme wa Israeli aliabudu sanamu,
and he was going to give out, as we say, to him.
na alikuwa ampeane,
And he asked for a musician
akaitisha mwimbaji amjie,
to come to him. And he played calming his spirit.
akamwimbia kutuliza roho yake, akatabiri.
And he prophesied. We read in 2 Kings
Tunasoma Wafalme wa Pili
chapter 3 verse 15.
3:15, nileteeni mwimbaji.
Bring me a musician. Then it happened when the musician played
Ikatendeka wakati mwimbaji ameimba,
that the hand of the Lord came upon him.
mkono wa Bwana ukamjia.
He was, if you like,
Alikuwa kama utapenda
clothed with the garment of praise
amejivaa vazi la sifa iliyofukuza roho wa uzito.
that drove away the spirit of heaviness. That is what I'm saying this morning.
Hayo ndio nasema, ikiwa uko nasi asubuhi ya leo
If you are here this morning and you have a spirit of heaviness in the attitude and the disposition of your heart,
na uko na roho ya uzito moyoni mwako,
you need to wrap up yourself. You need to wrap yourself around with the garment of praise.
kile unahitaji ni kujifunika vazi la sifa,
You need to take it by faith.
uichukue kwa imani,
It is not about sitting and praying that asking God for it.
sio kuimba na kuomba Mungu akupe.
It has been provided to you by the blood of Jesus.
Ushapewa na damu ya Yesu,
You must put it on by faith.
lazima uivae kwa imani, lazima uivae.
You must put it on. And if you have to go and
Na kama utapata,
get a musician alongside you to do it.
kuwa na mwimbaji pamoja nawe kuvaa.
Where there's satanic opposition,
Ambapo kuna upinzani wa shaitani,
praise has the power to drive the devil away and demons away.
sifa ina nguvu ya kufukuza shaitani na manguvu zake.
1 Samuel 16:23.
Samueli wa kwanza 16:23
It says,
inasema,
and so it was,
ilikuwa hivyo
whenever the Spirit of God was upon Saul,
wakati roho wa Bwana alikuwa juu ya Sauli,
that David would take up a harp and play it with his hand.
Daudi atachukua kinanda na akicheze,
Then Saul would become refreshed and well,
alafu Sauli naye atapona na kuwa sawa,
and the distressing spirit would depart from him.
na roho wa mateso atamuondoka.
So if the spirit of heaviness for you might be an actual spirit of oppression,
Na hivyo kiwa roho ya uzito ni mateso ya roho,
a demon seeking to drag you down,
pepo ambaye anajaribu kukuangusha,
maybe that has got a foothold in your life
ambayo pengine imepata mahali maishani mwako
because of recurrent bouts of depression.
kwa sababu umekuwa na shinikizo.
And by the way, the spirit of heaviness can be depression.
Roho ya uzito anaweza kuwa ni shinikizo la mawazo.
Praise literally
Sifa
can drive the devil away.
zaweza fukuza shetani.
I want you to understand this.
Ningependa uelewe haya.
This is a weapon that we have.
Hii ni silaha tuliyonayo.
Satan
Shetani
is allergic to praise.
hapendi sifa.
He's allergic to praise.
Kiona sifa anakuwa mgonjwa.
Where there is a jubilant praise,
Ambapo kuna sifa,
Satan is paralyzed.
shetani analemewa.
Praise is antidote to the opposition of satanic oppression.
Sifa ni tiba ya mateso ya shetani.
Now, it does not follow that it will be a thinking to.
Sasa inasema, inafuata kwamba unaweza kosa kuifikiria
Having put on the garment of praise
kwa baada ya kuvaa vazi la sifa
and driving the spirit of heaviness away,
na kuondoa roho wa uzito
to then yourself by your own volition,
kwa hiari yako,
go and put the old garments on
enda uvae mavazi ya zamani.
yourself.
Na pengine una roho ya uzito ndani yako.
Maybe there is a spirit of oppression at your heel.
Yawezekana kuna roho wa shinikizo.
And you hear a message, a sermon like this,
Na unasikiza ujumbe kama wa leo,
and you sing, count your blessings,
unaimba hesabu baraka zako,
and you get into a prayer meeting like this, and things go very well today,
unaingia kwa mkutano wa maombi, mambo yanakuendea vizuri,
and you feel a measure of a burden lifted off.
unasikia uzito umekuondokea,
Then you go home
alafu unaenda nyumbani
and you revert back to normal again.
unarudia maisha yako ya kawaida.
Why?
Kwa nini?
Because having momentarily delivered from your spirit of heaviness,
Maana baada ya kuokolewa toka kwa roho wa uzito kwa muda,
momentarily, by the garment of praise, you go home
roho na roho ya sifa, unaenda nyumbani
and like putting your pajamas on all night on,
na ni kama kuvaa pajama ama nguo za kulala,
you put on old garment of the spirit of heaviness again.
unavaa vazi la zamani la roho ya uzito tena.
What are you talking about, Pastor? You asking.
Unauliza naongea kuhusu nini?
I'm talking about the negativity
Naongea kuhusu mambo ya kinyume
that we engage in our minds.
tunayojaza mawazoni.
That is why Paul says, renewing the spirit of your mind.
Ndio maana Paulo anasema akufanya upya roho wa mawazo yako.
When you grumble, when you murmur, when you complain, when you engage in pessimism,
Ukinungunika, ukilalamika, ukiwa na manunguniko na unaona mambo yatakuwa mabaya,
when you engage in unbelief,
auamini,
you invite the spirit of heaviness.
unaalika roho wa uzito.
Do we have murmurers here?
Na watu wa kunungunika hapa,
People of malice. You're grumbling about everything. You engage, you invite the spirit of heaviness.
unaalika roho wa uzito.
Effectively, this is what you are doing.
Haya ndio unafanya.
You are putting your arm into the garment of heaviness for the devil.
Unaweka mkono wako kwa roho ya uzito ya shetani.
The devil is holding the coat up for you.
Shetani anakuinulia koti juu,
Like this. And you are just putting your arm.
alafu na wewe unavaa,
You are putting it on again.
unaivaa tena.
So just as we read today from Romans 13,
Kama vile tuliona kwenye Warumi 13,
you are to make no provision for the flesh.
usimpatie mwili na nafasi.
Put on the Lord Jesus Christ, but make no provision for the flesh.
Mvae Yesu, lakini usipatie mwili nafasi.
In other words, wrap yourself in the garment of praise
Kwa maneno mengine, ajifunike na vazi la sifa
and burn the other garment.
na uchome hayo mengine.
You wrap yourself in the spirit of praise.
Unajivika roho wa sifa, unachoma hilo la zamani.
You burn the other garment. Don't hang it up in the wardrobe for when you want a pity party.
Usiweke kwa wardrobe ile wakati unataka kuhurumiwa.
When you want pity party, you know some people want pity parties.
Wengine wanataka sherehe za huruma.
Burn it.
Ichome.
Let it go.
Wache iende.
Don't engage in negativism.
Wewe usiangejihusike na mambo ya kinyume.
Don't articulate your fears.
Usieleze uoga wako.
Don't analyze what the devil puts in your mind to get you going and living on for weeks.
Usichunguze yale shetani anakuweka kwa mawazo ili uweze kuendelea na kuishi kwa majuma.
Don't follow the tune of the devil.
Usiruhusu ufuate wimbo wa shetani.
Don't be dancing to this tune.
Usicheze wimbo wake.
Reject the lies of the devil.
Kataa uongo wa shetani.
That is why Paul in Philippians 4 says,
Ndio maana Paulo katika Wafilipini anasema, usiwe na wasiwasi juu ya chochote, mambo yote maombi na shukrani.
be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication. With what? With thanksgiving.
Na shukrani.
Let your request be known to God.
Mahitaji yako yajulikane kwa Mungu.
And the peace of God, which passes all understanding, surpasses all understanding, which goes beyond comprehension, will guard your hearts and minds through Jesus Christ.
Nayo amani ya Mungu inayopita ufahamu wote, ambao huwezi elewa, itatunza mawazo yako kupitia Kristo Yesu.
But that is not where he stopped.
Lakini haishii hapo.
He said, finally, brethren, think on these things.
Anasema, hatimaye ndugu zangu, wazia haya mambo, kilicho kizuri, yaliyo safi, yanayopendeza, yafikirie.
Whatever is good, whatever things are pure, whatever things are lovely, things of those things. It's unthinkable, but it is unthinkable but true.
Hawezi wazia, lakini huo ndio ukweli.
It's like the person in Matthew 12.
Ni kama yule mtu aliyekuwa kwa Mathayo 12
But Jesus said,
ambaye Yesu alisema aliyekombolewa toka kwa mapepo,
was delivered from demons.
And the house where the demons lived was swept and made clean.
Na nyumba ambayo mapepo aliishi ilisafishwa.
But because it was left empty,
Lakini kwa sababu iliachwa tupu,
the demons and 7 of their friends came back.
na mapepo wakaja na rafiki zao 7.
And the man was in a worse state than he was at the first.
Na hiyo mtu akawa mbaya zaidi kuliko mbeleni.
We come to a service like this, we get so high.
Tunaingia kwa ibada kama hii, tunasisimka, tunafurahi.
We get so excited. You get to the door there,
Ukifika mlangoni pale,
and the devil brings to your mind,
shetani anakukumbusha,
do you know you didn't leave sugar?
unajua uliacha bila sukari.
Do you know that? He tells you, do you know?
Anakukumbusha, unajua, unajua.
Do you know? Do you know? Do you know you left that man who looks like the devil in the house?
Unajua uliacha yule mtu anakaa kama shetani kwa nyumba.
Do you know?
Unajua.
Do you know? Do you know? This garment of praise
Hili vazi la sifa
has to be constantly put on.
lazima tulivae kila wakati.
But you have got to resist the devil.
Lakini lazima upinge shetani.
Resist the devil.
Mpinge shetani.
And this is what a lot of people are not doing.
Na haya ndio wengi hawafanyi.
They go for deliverance.
Wanaendaga ukombozi.
They go for prayer.
Wanaenda kwa maombi.
And they wonder why it is not working.
Wanajiuliza kwa nini haifanyi kazi.
It's not working because you have failed
Ni kwa sababu imani ya umeshindwa kumpinga shetani.
to resist the devil. That is why it's not working.
Ndio maana haifanyi kazi.
First of Thessalonians chapter 5, verse 8, and I want to close with this.
Wathesalonike wa kwanza 5 8 na 1 nikimalizia.
Here is a practical thing for you to do.
Hili ni jambo lako la kufanya.
And I would like to give you something,
Ningependa nikupatie kitu,
especially if you are affected by the spirit of heaviness.
ikiwa roho uzito anakulemea.
First Thessalonians chapter 5, verse 8.
Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 8 anasema,
It says, but let us who are of the day
na sisi tulio wa siku
be sober,
tuwe na akili timamu,
putting on.
tukivaa.
That's a very active language.
Hiyo ni lugha ya utendakazi.
Putting on, you are doing it.
Unavaa mwenyewe.
Putting on the breastplate of faith and love.
Tukivaa chepeo ya imani na upendo,
And for a helmet, the hope of salvation.
na kofia tumaini la wokovu.
In Ephesians chapter 6,
Waefeso sura ya 6,
the helmet is just called salvation.
kofia inaitwa wokovu.
Here in First Thessalonians chapter 5,
Na Thesalonike wa kwanza 5,
the helmet is called the hope of salvation.
inaitwa tumaini la wokovu.
Where is it put?
Inawekwa wapi?
It is put over your head, over your mind.
Unaivaa kwa kichwa, juu ya mawazo yako.
And what is it talking about? Is what it is talking about regulating your mind,
Na kile inaongea kuhusu ni kuyaongoza mawazo yako,
renewing your mind according to the truth of God,
kuifanya upya kulingana na Roho wa Mungu,
according to who you are in Christ,
kulingana na ulivyo katika Kristo,
according to the promises that are yes and amen in Jesus Christ.
na ahadi ambazo ni ndio na amina katika Kristo Yesu.
In other words, filling your head with the truth of God,
Kwa maneno mengine, kujaza kichwa chako na ukweli wa Mungu, sio maongo ya shetani.
not the lies of the devil. Brethren,
Wapendwa,
we can't resist the devil,
tunaweza mpinga shetani
and he will flee from us.
na atatutoroka.
It is when we don't resist him,
Ni wakati tunakosa kumpinga,
that is when he doesn't.
hapo ndipo haendi.
He just digs his heels in.
Yeye anaweka miguu yake pale
And he comes on whatever ground we'll give him.
na anakaa pale tunapompatia.
Will you go away today
Je, utaondoka leo
and put on the helmet of salvation?
uvae kofia ya wokovu?
Will you think about what God has done for you?
Je, utafikiria kuhusu yale Mungu amekufanyia?
Will you count your blessings?
Je, utahesabu baraka zako
The fact you are in this service, that's a blessing in itself.
kwamba uko kwenye ibada ya leo? Hiyo ni baraka.
The fact that you woke up this morning, that's a blessing here.
Kwamba ulirauka asubuhi ya leo, hiyo ni baraka.
The fact that you slept and you woke up, that's a blessing.
Kwamba ulilala na ukaamka, hiyo ni baraka.
The fact you are breathing,
Kwamba unapumua, hiyo ni baraka.
that's a blessing.
Will you appraise or praise?
Je, utahesabu na kusifu?
Do you know what that means?
Unajua inamaanisha nini?
Appraise the blessings of God.
Hesabu baraka za Mungu, hesabu wema wa Mungu, hesabu mzuri wa Mungu, pima, kadiria,
Appraise the goodness of God. Appraise the character of God. Weigh it in. Estimate it. Estimate it.
ikadirie.
And then you will find that will fill your mind
Hiyo itapitia kwa mawazo yako na ujaze roho yako
and fill your heart in order to praise God as you should.
ili usifu Mungu inavyokupasa.
And that effectively is putting on the garment of praise.
Na hivyo ndio unavaa vazi la sifa.
Down in verse 10 of Isaiah 61 we see,
Mstari wa 10 Isaya 61 tunaona,
I will greatly rejoice in the Lord.
nitafurahia Bwana Mungu,
My soul shall be joyful in my God.
nafsi yangu itamfurahia Mungu wangu,
For he has clothed me with the garments of salvation.
maana amenivika vazi la wokovu,
He has covered me with the robe of righteousness.
amenifunika na vazi la sifa.
Here it is.
Hapa unaisikia vazi la sifa ambao ni wokovu,
The garment of praise. It is God's salvation. Wrap it, wrap yourself up in it.
jifunge nayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. We have established today
Leo tumejifunza
the power of the ministry of Jesus.
nguvu ya huduma ya Yesu,
And we have established that it is toward us.
na tumeona ya kwamba ni kwetu.
The purpose of that power,
Kusudi ya hizo nguvu,
among many things outlined in our portion today,
kati ya mambo mengi yameandikwa hapa kwetu leo, moja ni
one of which is anyone suffering from the spirit of heaviness,
yeyote anayeteseka na roho wa uzito,
when they put on the garment of praise,
wakivaa vazi la sifa,
and that is their right through his shed blood,
na hiyo ni haki yao kupitia damu yake, wataona ukombozi.
they will experience deliverance. Who here today?
Nani hapa leo
And you are all rather timid.
na pengine unaisikia uko chini, unaogopa?
You are timid, you know. Yeah. All of us at times as Christians
Wengine tukiwa Wakristo
are behind the door when it comes to dealing with God and doing it in public.
tunajificha kuonyesha tunaposhughulikia Mungu na hadharani.
You don't have to do it in public.
Sio lazima ifanye hadharani, lakini kumbuka
But just remember, your Lord was hung stark naked in public
Bwana wako aliangikwa akiwa uchi hadharani,
and impaled on a tree in a public for you.
aliangikwa mtini hadharani kwa ajili yako.
Would it not be wonderful today if some of you hear God from spirit of spirit, free from the spirit of heaviness,
Singekuwa ajabu kwako ikiwa wengine tungeondolewa roho wa uzito
by standing up on your feet and praising God, raising a hymn or a chorus,
kwa kusimama kusifu Mungu, kumwinulia Mungu wimbo,
and got free by exercising faith
na weko huru wa kutendeza kazi imani.
in taking to yourself the garment of praise and taking it to you every day.
Ukivaa vazi la sifa na unaivaa kila siku.
You know, we want to become gentlemen.
Tunapenda kuwa wangwana,
That's not the way we do it.
sivyo tunafanyaga.
And I want to remind you,
Ningependa niwakumbushe
Nakuru Christian Center
Nakuru Christian Center
is a Pentecostal church.
ni kanisa la Kipentekosto.
I want to remind you that. It's a Pentecostal church. So when you are clapping, somebody will not turn around and look. Or when you say amen, atasema, hey, hii ni nani huyu? No, you can jump here.
Waweza ruka hapa,
You can clap here.
piga makofi.
This is a Pentecostal church, and we have lost that. We have lost it. Down the line we have lost. We want to be gentle.
Tunapenda ungwana.
Ile kanisa, watu wanakuja, alafu, you know. Do you know what George Muller said?
Unajua yale George Muller alisema,
He would stay in his closet every day
atakaa kwa chumba chake kila siku
until he secured his happiness in God.
mpaka furaha yake iko kamili ndani ya Mungu.
What a statement.
Ni maneno mazuri hayo.
He stayed there
Alikaa pale
until he was bursting with joy.
mpaka amejawa na furaha.
And that's a lot of work.
Na hiyo ni kazi nyingi.
It doesn't just come with a flick of a switch.
Haikujagi tu mara moja.